Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo alhamdulillah nina furaha kuu nikiwa katika ofisi za msikiti, ofisi ya msikiti wa Jamia Mosque katika mji wa Nakuru, nikiwa na imamu wangu Sheikh Aden. Alhamdulillah, leo namkabidhi hizi misahafu kidogo inshallah, na alhamdulillah kutokana na ziara ambayo kwamba tumefanya katika nchi ya Kenya kupeleka hizi misahafu, tumepeleka miji mbalimbali, tulikuwa Garissa, tumekuwa Garsen, tumekuwa Hola na miji mingine, na pia vile vile Nakuru area tumegawanya misahafu hizi, Narok pia vile vile na miji mbalimbali ambayo kwamba sitaweza kutaja kwa muda huu inshallah. Kwa hivyo nampatia Sheikh wangu kipaza sauti azungumze mambo mawili matatu, na kisha baada ya kuzungumza kidogo ataweza kuelezea je, misahafu zimefika katika madarasa mbalimbali hapa katika mji wa Nakuru. Tumekuwa 58, tumekuwa Ngala, tumekuwa madrasa zingine mbalimbali inshallah. Karibu Sheikh, tafadhali.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mwanzo kabisa namshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani na upendo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka natoa shukrani ya dhati kwa ndugu yangu Sheikh Abubakar, anafanya kazi nzuri, kazi ambalo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajitolea nyakati wake na anafanya mradi wa khair na anachangamka katika sehemu tofauti, na mwenyewe nimeshuhudia, na kuna baadhi ya watu hata nimewapatia namba yake Sheikh aweze kushirikiana naye, na wote wamenishukuru wakiwa wamepokea hizi vitabu. Na mimi pia nimesema katika msikiti wetu wa Jamia, hii ni mara ya pili anatuletea vitabu. Hii mara ya kwanza niliomba binafsi bila msikiti, na mara ya pili nimeomba kwa ajili ya msikiti, na alhamdulillah ameleta, kwa vile kwa wakati mwingine wanatutembelea watu wasiokuwa Waislamu na wengine pia wanafunzi na mengineo, na inahitajika vitabu katika sehemu tofauti, ndio nimesema tushikilie kidogo. Kwa hivyo ninatoa shukrani sana hii kazi ambayo umemkabidhi hizi vitabu kwa Sheikh Abubakar. Bila shaka ametekeleza na ametimiza vile inavyotakikana. Kwa hivyo wote ambaye wamechangia hii fikra, kwa yule ambaye ametoa na kwa yule ambaye ametoa nyakati wake, kwa yule ambaye amepokea, tunawarudishia shukrani, na inshallah hizi vitabu zitatumika kwa mradi ambaye mwenye kutoa sadaka yake amekusudia inshallah taala. Sote tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuelekeze katika khair, na tujalie watu ambao wanafaidika na kitabu chake, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie watu ambao Qur'an inawatetea. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka khasatuka ya rabbal alamin. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran jazilan.
Naam, kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya, alhamdulillah, kama tulivyoeleza hapo mwanzo, tumegawa sekta ya da'wa katika sehemu tatu. Sekta ya kwanza ikiwa ni mahubiri ya barabarani kutumia vifaa kama vile spika na vinginevyo. Alhamdulillah, tumekuwa katika miji ya Narok na miji mingine alhamdulillah. Na hivi karibuni tumeshuhudia ya kwamba kutokana na hidayah ya mtu mmoja kufikia Uislamu katika kijiji kizima cha Bomet, sehemu inaitwa Kapsoge, inshallah wamesilimu familia 50 na watu takriban watu 200 wameweza kusilimu inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Na Mshahaden ni imamu wetu wa msikiti wa Jamia, ndio msikiti mkubwa katika mji wa Nakuru na ndio mama ya misikiti yote hapa katika mji wa Nakuru. Kwa hivyo Shahaden, alhamdulillah, kazi tunayofanya unaiona kazi ya dawa. Je, kuna mtu anaweza kuzungumza pengine Abubakar ni mtu wa aina hii, pengine si mtu mwema, si mtu anayefanya kazi katika njia inayotakikana. Je, unaweza kutoa wasia gani Sheikh?
Bila shaka ndugu Abubakar, hakuna binadamu ambaye ni kamili. Sisi wote tuna kasoro kama binadamu.
Ni kweli. Naam.
Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah.
Lakini kitu ambacho mimi nashuhudia, wewe uko katika uwanja wa da'wa na unachohitaji sisi kama jamii wa Kiislamu tukusupport na tushirikiane katika kueneza na kufikisha ujumbe wa Uislamu.
Barakallahu fiik. Jazakallahu khair.
Kazi yako iko mzuri inshallah.
Jazakallahu khair. Asantum, asantum. Huyo ni imamu wetu, imamu wa msikiti wa Jamia Mosque Sheikh Aden. Alhamdulillah, ndiye Sheikh ambaye kwamba amekuja na kufanya miradi mbalimbali katika msikiti wetu wa Jamia na maendeleo mbalimbali tunayoshuhudia kuiona na macho yetu alhamdulillah. Kwa hivyo kwa miaka zitakazokuja pengine msikiti wetu huu utakuwa ni msikiti wa ghorofa, ni msikiti ambao kwamba pengine utakuwa ni msikiti utakaorembesha mji wa Nakuru kwa urembo wake na pia vile vile kwa mandhari yake.
Inshallah.
Leo tunashuhudia kuona misikiti mbalimbali Kabarnet, tunashuhudia kuona msikiti Lolgorian na misikiti mingine.
Kwa hivyo pia imamu wetu na fikra ni vipi msikiti wa Nakuru utakuwa ni msikiti ambao kwamba utakuwa ni msikiti wa kufana zaidi inshallah. Kwa hivyo shukrani Sheikh wangu sana.
Jazakallahu khair, ahsante.
Vitabu vikija tena siku nyingine utaweza kuvipata.
Shukran, shukran.
Kwa hivyo kwa hisani wetu tunachukua nafasi kwanza kabisa kumshukuru ndugu yetu Sheikh Abdul Malik kutoka Ujerumani, ambaye kwamba pia vile vile vitabu hizi ndio ameziagiza na akaweza kuniamini akanikabidhi box zaidi ya box 70 nilizopokea, na box hizi zimefika katika maeneo ambayo kwamba inastahili. Pia vile vile namshukuru ndugu yetu Omar Zuberi ambaye kwamba ni ndugu yetu wa Baska, ambaye kwamba pia vile vile ametoa nafasi yake kusafirisha misafu hizi kutoka katika mji wa Kilifi mpaka katika mji wa Nakuru bila kutulipisha hata senti moja. Alhamdulillah, tunamwombea Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika mambo yake na Mwenyezi Mungu amlipe janna. Kwa hivyo tunazidi kuwashukuru na watazamaji wetu pia vile vile tunazidi kuwashukuru, na mweze yeyote ambaye kwamba hajaweza kusubscribe katika chaneli yetu na pia vile vile kushare na kulike aweze kufanya hivyo ili tuweze kuelimisha umma kutokana na chaneli hii. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alayhi salam.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.
Shukran jazilan, ahsante.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema kwenye kitabu chake tukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina unafaha wa yukimuna salata wa yutuna zakata dhalika dinul qayyima ila al-akhir al-aya. Basi wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, basi tunawakumbusha kwamba yule ambaye kwamba hajaweza kusubscribe ama kushare na kulike aweze kufanya hivyo, na vile vile tunawakaribia ndugu. Jambo, njoo nisalimie kidogo ndugu yangu, hata tunaweza kunywa kahawa pia. Asante sana ndugu yangu, habari ya kushinda?
Mzuri tu.
Ndio, toa sauti. Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Placide.
Paraside. Paraside, wewe Mkenya ama Mkongo ama Mzaire ama Mrwanda?
Rwanda.
Mrwanda. Asante. Kule Rwanda kuna Uislamu, na mimi ni Muislamu, nakukaribisha katika Uislamu.
Eh,
Paraside, nakukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini ya manabii wote, dini ya Ibrahimu, dini ya Muhammad, dini ya Yesu, dini ya manabii wote walikuwa ni Waislamu. Eh?
nimejua tu.
Sasa mbona hujakuja msikiti?
Yes.
Mbona hujakuja msikiti?
Kwa wapi?
Msikiti wote, hata kuna msikiti mwingine pale.
Sawa. Ndakuja tu.
Utakuja? Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, fanya bidii, fanya bidii, kwa maana Mwenyezi Mungu anasema waman yabtagi ghaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yeyote ambaye kwamba atachagua dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu hatakubali naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa sana kabisa. Karibu karibu ndugu yangu, hujambo?
Sijambo.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Naye pia.
Mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa, mimi ni Muislamu. Na wewe je?
Mimi ni Mkristo naitwa Sam Kinuthia.
Sam Kinuthia, Kinuthia horo waku.
Mwega muno.
Moshe nako.
Muciĩ ni Nyahururu.
Na ururu haha.
Eh.
Asante sana. Ushawahi kusikia kuhusu ujumbe wa Uislamu?
Chasikia.
Ndio.
Eh.
Unaposikia wewe unasikia Uislamu ni dini ya aina gani?
Uislamu sio dini mbaya. Kwa Uislamu kwa upande wa dini nikizungumzia, nadhani kuna Waislamu wanyenyekevu na pia kuna Waislamu watukutu kama vile kwa Wakristo. Kuna Wakristo wafuata dini ukweli na kuna wale Wakristo watundu. Sasa unajua kuna Waislamu wazuri kabisa na wapenda amani, wanyenyekevu, hivyo hivyo tu.
Asante. Asante. Sasa Bwana Kinuthia, je, ushawahi kusikia manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu 124,000 akiwa nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Nishasikia kuhusu manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Nishasikia.
Na hao manabii je, wote wanawaamini?
Mimi naamini wote.
Unaamini wote?
Naamini manabii wote.
Je, Muhammad unamwamini?
Naamini hata pia alileta ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Naamini.
Sasa ndugu yangu Kinuthia, mimi ningependa kukaribisha katika Uislamu. Kwa maana unavyosema wewe ni Mkristo, nimejaribu kutizama katika baadhi ya maandiko mbalimbali katika vitabu vya Mungu kama vile kitabu cha Biblia, hakuna nabii yote nilimpata akiwa ni Mkristo, isipokuwa tu neno Ukristo ama neno Wakristo limesikika baada ya Yesu kupaa mbinguni miaka 14, ndio ikasikika katika mji wa Antiokia. Wanafunzi walipokwenda kule kutembea wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Sijui kama unajua hivyo.
Wakristo wakaitwa Kristo. Sijui sasa wangu ingekuwa kale. Juu Kristo mimi naamini alikuja mwisho mwisho.
Sasa ndio
Alikuja mwisho. Hata kama Mtume Muhammad wa mwisho kabisa. Lakini pia Kristo alikuwa nyuma, sasa angetajwa pale, lakini alitabiriwa na vitabu za kale pia.
Mimi najua Kristo ama Yesu Kristo alikuja akiwa nabii wa mwisho katika nyumba ya Israeli. Baadaye akaja Mtume Muhammad alimpata Yesu nyuma.
Baada ya miaka 540 kama anavyosema miaka 560 akamfuata Mtume Muhammad, akamfuata Yesu. Lakini katika kitabu cha Biblia nimeweza kusoma katika andiko moja, tutasomewa na msomaji wangu hapa katika Matendo 11:25, Matendo 11:25 anasemaje?
Matendo ya Mitume 11:25 inasema hivi mwalimu. Matendo ya Mitume 11:25.
Anasemaje baba?
Inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kumbe wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Pale Antiokia.
Antiokia. Baada ya Yesu amepaa wapi?
Baada ya Yesu amepaa, ashapaa.
Ashapaa mbinguni. Kwa hivyo Yesu amewacha duniani wanafunzi wajaitwa kina nani?
Hapa nimeona hapa ni mara ya kwanza pale Antiokia.
Kwa hivyo je, huyu Yesu ambaye kwamba alikuwa hakuacha dini inayoitwa Kristo, na Ukristo kwa mara ya kwanza ikasikika pale Antiokia. Je, alitaka sisi na wewe tuwe tufanye nini ama tufanye nini? 12:25 Yohana.
12:25 Yohana Mtakatifu.
Ndio.
12:25 kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema hivi:
Mtazamaji wangu, sawa ya kwamba leo tuko katika stage kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi, kuelekea maeneo mengi, maeneo mbalimbali kama vile Isiolo, Marsabit na pia vile vile Western, Busia, Bungoma na mji mwingine.
yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yaani kwa mfano wewe unapenda nafsi yako, nafsi yako inakupeleka katika mambo machafu, lakini unaifuata ile nafsi yako unaipendelea na kwamba tena kwa pombe unakwenda, twende tukazini unazini, twende tukaibe unaiba, ndio utaiangamiza katika moto wa Jahannam.
na aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu.
Ikiwa katika ulimwengu utachukua nafsi yako na kuambia twende tukaibe, unasema hapana, mimi siwezi.
Peter.
Victor, ujambo? Lakini ndio mimi ni Muislamu na lengo lililoleta katika stage hii ni kukaribisha wewe katika dini hii ya Uislamu.
Poa sana. Ni vyema.
Sasa vipi, uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari? Kwa hivyo umekuwa ukitamani Uislamu tangu zamani ama ni leo tu?
Siku za endapo.
Okay. Asante. Kwa Muislamu hahitaji wewe kuingizwa kwenye maji ama kupelekwa katika mto Ndarugu ama kungojea pengine mvua inyeshe ndio ubatizo. Hapana, ni kusilimu, ni kutaja maneno machache. Kutaja maneno mangapi?
Chache.
Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu
Bismi Rahman Rahim. Ashhadu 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 ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba yeye hapana apasaye kuabudiwa, wa salam, kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba yeye hapana apasaye kuabudiwa sana
ni ile Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake.
ya Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad mtume wake.
Takbir! Unapenda jina gani ya Kiislamu?
Sijui.
Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna huu mwezi unaitwa Ramadhan. Hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, umesilimu katika mwezi wa Ramadhan. Pia ni jina, unaweza chukua jina kama Ramadhan, Hassan, Hussein, Muhammad, Ibrahim, Yusuf. Unapenda gani?
Hassan.
Hassan. Mashaallah, ndugu yetu amesilimu. Unamjua huyu ndugu yako? Anafanya hapa stage, unamjua?
Muona tu.
Okay, sasa ndugu yangu njoo kidogo kidogo. Kuanzia leo huyu amesilimu, anaitwa Hassan ndugu yetu. Kwa hivyo jaribu wakati mwingine umlete msikitini. Kisha sawa, ikifika masaa yake unamleta msikitini tu moja kwa moja, inakuwa ni kheri kabisa. Asante sana ndugu yangu, ujambo? Ndio unaitwa nani?
Peter.
Na huyu pia, nani, usikimbie. Ndugu yangu unaitwa nani?
Viki.
Eh?
Viki.
Victor ama Vicky. Asante Victor, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Christ Ambassadors.
Eh?
Christ Ambassadors KAG.
Christ Ambassador. Ilianza lini hiyo?
Aha. Tuseme 1992 hapo hivyo.
Eh? One week. Yaani hiyo kanisa ni mpya, imeanza one week.
Labda 1992 hapo hivyo.
1992. Okay, na hiyo Christ Ambassador mnamfuata nani huko?
Atomaka tu Mungu na Yesu.
Unamuomba Mungu ndiyo. Pia Yesu mnamuomba ama?
Ndio.
Wewe unamwabudu Yesu? Ah, yule anayeabudiwa anaitwa nani?
Mungu
Kwa hivyo Yesu ni nani?
mtoto wake
Oh, mtoto wa Mungu. Asante sana. Mtoto wa nyoka, mtoto wa ng'ombe, mtoto wa Mungu.
ni nyoka, ni ng'ombe. Mungu
Kwa hivyo na Mungu wangapi?
wawili.
Wawili. Mungu anasemaje katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Kutoka 20 mstari. Hebu sikia mwalimu anasemaje hapo. Kutoka 28.
Kutoka 28.
Anza moja.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Maandiko yanasema ya kwamba yani usiwe na miungu mingine isipokuwa.
Mungu mmoja.
Kwa hivyo ukiwa na Mungu wawili tayari umemkosea nani?
Mungu
Sasa ndugu yangu, ndio katika Uislamu. Uislamu ni dini ambayo kwamba inafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Inafundisha hakuna cha kusema Mungu ana mtoto au Mungu ana nani. Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi 4. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Qur'an inasema ya kwamba tuseme ya kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni wangapi?
ni mmoja.
Yeye tu Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Yesu ni Mathayo 21:10 hapo mfungulie.
Mathayo 21:10.
Nikusikie.
Mathayo 21 yake ya
Ero, habari gani? Njoo nisalimie kidogo. Masai rafiki yangu, kuja sogea hapo karibu. Sogea unisalimie tu.
na wale wa kwanza waliokuja 21:10.
21:10 Mathayo.
Inasema hivi: hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
Ndio. Ndio.
Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Kumbe makutano walipomwona Yesu, waliokuwa wanamjua Yesu, wacha mimi na wewe tunabahatisha. Walipomwona Yesu akasema huyu ndio yule nani?
Yesu
Yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu ni nani?
nabii.
Nabii. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu amekosea, kwa maana Mungu hazai. Sawa sawa? Mungu hazai. Sasa unasemaje karibu katika Uislamu? Kwa maana Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Unakaribishwa. Unakaribishwa. Nasemaje?
Acha tuone venye itakuwa.
Kuna swali yote ungependa kuuliza Waislamu? Eh? Mimi na swali moja nataka kuuliza. Umesema ni Mkristo wa kanisa la nini? Wewe unaishi bila dini?
Mimi dini yangu mimi ni Mkristo bana.
Baba, Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema hivi, namsomea mwalimu Mathayo 1:16, 1 mstari wa 16, Mathayo mtakatifu 1:16.
Msomee.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mume Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ala, Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Ha Yesu.
Sio nini?
Sio Mungu.
Sio dini. Sio nini? Kwa hivyo wewe unafaa upate dini kwa maana hauna nini? Eh?
Dini niko nayo.
Dini gani?
Dini ya Kristo bana.
Tumepata Kristo ni jina la Yesu. Kweli si kweli? Sio nini? Si dini.
Si dini.
Je, Yesu alikuwa anakwenda wapi? Yesu alikuwa anaenda msikiti. Hebu njoo mzee, habari gani?
Ni mwana wa Mungu.
Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Francis.
Francis. Kwa hivyo Kristo ni mwana wa Mamake anaitwaje?
Mungu. Mariamu. Lakini Mariamu alipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mariamu. Very good. Kwa hivyo kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ndio.
Mariamu alizaliwa kwa Roho.
Mariamu
Yaani Yesu alizaliwa kwa Roho, si kwa mwili.
ndio nauliza hivi, aliyemzaa Yesu ni nani?
Mariamu, lakini kwa Roho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio Mariamu alikuwa binadamu si binadamu? Ndio, binadamu si binadamu Mariamu.
Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Asante sana. Hebu nikuulize. Kwa mfano wazazi wawili walishirikiana wakapata mtoto mmoja.
Hao si wazazi.
Na
Lazima uelewe. Mariamu na Roho Mtakatifu si binadamu kwa binadamu.
ana Mungu au achana na Roho Mtakatifu.
Ana umungu ndani, aliingiwa na umungu ndani.
Wewe umesema Mungu baba ya Yesu nani?
Baba wa Yesu.
Ni Mungu.
Baba, sikiza, baba wa Yesu si Mungu.
Baba Yesu nani? Ala.
Baba wa Yesu alizaliwa kwa Roho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu si mtoto wa Mungu. Very good. Hata sisi Qur'ani inasema Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye aliingia kwa Mariamu akamzaa Yesu.
Sasa asante sana. Kwa hivyo Mungu aliambia Mariamu kwa neno pata mimba, Mariamu akapata nini?
Akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Asante sana. Ndio nakuuliza hivi, je, Mariamu anamhitaji Mungu?
Mariamu si Mungu, si hata mimi naita Mungu kama Mungu.
Aha, na Yesu anahitaji Mungu.
Si Mungu.
Ah, very good. Kwa hivyo Yesu, Mariamu na mimi na wewe ni viumbe vya nani?
Lakini ukisoma katika Yohana ya kwanza inasema neno likakuwa Ukisoma hapo vizuri, Likawa mwili
Neno likawa mwili. Neno likawa nini? Asante sana. Kwa hivyo Mungu anaumba kwa neno. Mungu anaumba kwa nini?
kwa neno,
Akasema maji kuwa, maji kafanyaje?
na ikawa.
Je, maji inakuwa mtoto wa Mungu? Kwa bahari.
Nimesema wewe hujanishika.
Nakushika.
Nimesema ndio Yesu azaliwe. Ukisoma katika Yohana wa kwanza imeelezea vizuri kwenye Yesu alitoka na nini na nini.
Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alikuwako kabla hata dunia iumbwe.
Mimi nakubali. Sasa unajua kitu kimoja ndugu yangu?
Kwa hivyo Yesu alikuja tu duniani kama akakuja saa kama kimwili ndio aweze kuokoa nini binadamu.
Ndio nasema hivi, sisi sote viumbe wote Mungu alifanya kazi kwa siku ngapi?
Kwa makosa.
Kwa siku 6 akapumzika siku ya saba.
Kwa siku 6. Aha, akapumzika. Kwa hivyo Mungu alifanya kazi yote kuumba wanadamu kwa siku ngapi?
Saba, sita.
Kwa hivyo hata wewe ulikuwa kabla ya nini? Ndio.
Mimi sikuwa.
Ala, tulikuwa kiroho.
Unajua nimekuambia Yesu ni neno.
Ndio nasemaje?
Yesu ni neno, lazima uelewe hapo. Yesu ni neno.
Tulikuwa kiroho.
Unajua mvua inanyesha. Yesu ni neno.
Na mvua inanyesha sasa.